Ziara ya Rais William Ruto eneo la Nandi County, Kapsabet, iligeuka kuwa moto, kuwa kali baada ya wapiga kura kuwazomea viongozi hadharani, including President Ruto. Kitu ambacho nimeweza kufurahia ni kwamba tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027, wananchi wamekataa katakata eti kwamba tutapiga kura kwa sababu wewe ni mtu wetu, tutapiga kura eti kwa sababu umepewa tikiti na chama. Hapana. Kama ulikuwa umepewa kazi, tunataka kuona kazi yako. Kama ulikuwa umekuwa elected, tunataka kuona kazi yako kwa ground. Ndio. Viongozi wanne katika mkutano wa Rais Ruto upande wa Nandi Kapsabet walizomewa machoni mwa William Ruto. Ruto akiona hivi akajaribu kuintervene, wananchi walimkataza. Ruto akajaribu kuzungumza lugha ya nyumbani Kikale, kuambia kwamba tulia, nyinyi ndio wapiga kura, nyinyi ndio mtaamua. Wananchi hawakusikia. Even him walimnyamazisha, wakamwambia hayo ambayo unatuambia hapana, hatusikii. Tukianzia gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang alipigiwa kelele, wananchi walimzomea. Tuende kwa mbunge mwenye anaitwa Lelmingit, hilo ni jina la utani, hata hakuzungumza sekunde 6, hakuzungumza sekunde 6. Kuna mbunge mwenye anaitwa Yulita Mitei, yeye venye alishika tu kipasa sauti hivi, wananchi walimzima. Harambee! Ruto ni fire si fire. Wananchi wanamwambia nyamaza. Kuna mbunge mwingine mwenye alizimwa. Naomba uangalie hizi kanda nne, ndiposa utajua kwamba 2027 mambo yatakuwa makali.
So Your Excellency, kimeche kelechin kongoi amu banda nekainyo Nandi. Ako kong'ete inyo Nandi kelechini kongoi boisionik chekaibwech ko ki serikalitab county keboisiei tuan eng ng'alekab ortinwek chebo town ak boisionik chebo emoni. So ameche alechin Your Excellency, kimite kibagenge sikekweri boisionik koba tai. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Okaso. Ameche atebenak ii. Biik che kwee chito eng kurayat ko ng'o? Ngalen kame kebire kura ra. Ko chito komokeni tun kebire kura komo. So ameche omuite kidogo. Aya. Ara ngaocheng mutai simakokonye viongozi kobwa. Aya, niko hapa na
Bas, asanteni sana. Biikab Kapsabet, chamgei. Chamgei kokeny. Kole tamgwata. Tamgwata. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, Excellency. Tunashukuru kwa sababu ya lami na tunasema two term. Karibu kila wakati. Asante, Mungu akubariki.
Kapsabet hoye! Kapsabet hoye! President wetu ni fire, si fire. President ni fire, si fire. Harambee! Harambee!
Sababu ya lami na tunasema two term. Karibu kila wakati. Asante, Mungu akubariki.
Nandi. Ako kong'ete inyo Nandi kelechini kongoi boisionik chekoipanganwech ak kemoche kelechin kongoi amu maendeleo chekoichobwech ko ki serikalitab county keboisiei tuwai eng ng'alekab ortinwek chebo town ak boisionik chebo emoni. So amoche alechin Your Excellency, kimiten kibagenge sikekweri boisionik koba tai. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Unahisi ni kwa nini mkutano huu wa William Ruto uligeuka kuwa mkali na kumzomea Bwana Ruto hata viongozi ambao walikuwa na yeye? Kuna wale ambao wataniuliza, Bwana Ezra, Ruto alizomewa wapi? Kama umeangalia hiyo kanda vizuri, kuna penye alibadilisha lugha ya nyumbani, akajaribu kuwashawishi wananchi kwamba tulia, nyinyi ndio mnachagua viongozi, msipige kelele. Kama unaona kiongozi hajafanya kazi sasa hivi, subiri 2027 mpige kelele kwa debe. Hata yeye he was not spared, aliambiwa sisige. Kwa lugha ya Kikale sisige inamaanisha kimya, nyamaza kimya. Sasa katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, naomba niweze kukuchanganulia vipengele, sababu ambazo zilifanya mpaka hawa viongozi kupigiwa kelele, licha kwamba wao ndio walipewa pesa wakaenda kumobilize hii crowd, huu umati ambao ulikuwa unamlaki William Ruto. Ukitaka kujua kwamba the crowd was mobilized, angalia jinsi ambavyo wananchi wamevaa nguo ambazo ziko na kala, rangi na nembo ya chama cha UDA. Ninakuomba ulike video, ninakuomba usubscribe, ninakuomba uturn on notification bell, na ninakuomba tafadhali sambaza hii kanda, ninakuomba karibu tusonge mbele. Mara nyingi wananchi huzomea viongozi kutokana na kutoridhika na utendakazi wao. Mwananchi hawezi akamzomea kiongozi bila ya sababu. Even William Ruto kipindi ambapo anapigiwa kelele anakuwa heckled, hey, Ruto must go, hey, hatukutaki Ruto one term. There must be a reason. Utendakazi wananchi hawajaweza kuridhika. Sasa baadhi ya wapiga kura walihisi kwa viongozi wao hawajaweza kuleta maendeleo ya kutosha kwa ground kama vile barabara, ajira kwa vijana, miradi ya maendeleo. Mikutano ya hadhara kama huu wa leo ndio ulikuwa nafasi ya wananchi kuonyesha hasira na malalamiko yao. The like of Stephen Sang. Stephen Sang yeye hakuna kitu ambacho anakifanya. Sometimes unajua yeye anaweza akatoka katika kaunti ya Nandi aende akae Marekani. Yeye sometimes, by the way, he operates as a day scholar. Iwapo kuna mtu kutoka Nandi mwenye ananitazama hapa, anaweza akawaambia Stephen Sang ana operate kama day scholar kivipi? Anaweza toka katika kaunti yake ya Nandi atoke Kenya aende Marekani, aende akaa huko almost 3 months ndiye arudi, na hakuna kitu ambacho mtamuuliza na hakuna kitu ambacho mtamwambia kwa sababu yuko UDA, hawezi akaulizwa. Namba 2, matumizi mabaya ya hela za mwananchi. Nimekuwa nikimuona gava senator wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei akisema kwamba matumizi ya hela za mwananchi katika kaunti ya Nandi si mazuri, hela zinapotea. Lakini unajua Stephen Sang hajawahi kamatwa kwa sababu yeye ni mtu wa karibu na William Ruto. Yeah, you have to know that. Kwa hivyo utendakazi wa viongozi hawa ambao ni duni, hawa wabunge, magavana hawajaweza kufanya maendeleo kwenye kaunti na maeneo bunge yao. Na ndio maana unaona wananchi wanamwambia ama wanawaimbia one term, wanawaimbia na kuwaambia kwamba nyinyi hatuwataki, kutokana na kutoridhika na utendakazi wa viongozi hawa.
Wananchi hawajaweza kuridhika. Namba 2, unapaswa kuelewa kuna malalamiko ya wananchi kuhusu uchumi. Wananchi wanahisi kwamba gharama ya juu ya maisha, ushuru pamoja na hali ngumu ya kiuchumi ni jambo ambalo limeweza kusababisha baadhi yao, wengine wao kuaga dunia kutokana na mawazo ama kutokana na kuzongwa mawazo. Don't think that it was hawa wabunge na governor peke yao ndio walikuwa heckled. Hapana, even the president was. Huu ni mkutano wake, mkutano wa rais, mnapaswa tu kumuheshimu kwanza. Pale ni nyumbani kwake, wanapaswa kumuheshimu, waache kwanza aende ndio wa deal na hao wabunge. Lakini wapi, wananchi walisema kaende kaende. Uchumi mbaya. Namba 3, kuna kitu ambacho unapaswa kuelewa. Kuna migawanyiko ya kisiasa katika eneo la Rift Valley, eneo lake William Ruto, mahala ambapo anatoka. Hawa viongozi wa hapa chini wanapigana vibaya sana. Kuna makundi tofauti ya kisiasa na viongozi wanaoshindana kwa ushawishi. Kuna mwenye anataka kukua kingpin, kuna mwenye anataka kuonekana kwamba yeye sasa ndio yuko karibu na rais. Wote wananchi wanawazima. Wafuasi wa makundi tofauti wanaweza kuzomea viongozi hao hadharani. Nanielewa? Kuna kiongozi maybe anataka kiti cha useneta 2027. Anaweza akatafuta kikosi chake kikuje kizomee the current senator ili iweze kuonekana kwamba hatakiwi. That is it. Even the governor aspirant anaweza akaleta watu wake wakuje wampigie huyu governor wa sasa hivi kelele. Wananchi hawajaridhika, and that is the politics we are. Viongozi wamezoea, wanashikilia koti ya kiongozi mwingine ndio wanachaguliwa. This time round hakuna upuzi kama huo. Viongozi hawa wangekuwa wa maana, hili ni eneo la William Ruto. Wangekuwa wa maana, wangekuwa wamekimbilia, wameleta maendeleo kwa ground. Wanamwambia kwangu, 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 kule ni nyumbani, unapaswa kuunda kwanza. Hawa wanaimbisha wananchi two term, lakini hakuna kitu ambacho wamefanya kwa ground. This time round wananchi wanataka maendeleo. Kipindi ambapo the current governor, the current MP from UDA anapigiwa kelele, anazomewa, that is the president amesomewa. Because him as the party leader was there. Kumaanisha wana viongozi ambao wanakuwakilisha kwa ground hatuko kwenye makubaliano nao. And 2027 mambo yatabadilika. One term is unstoppable. Ndio, na hilo ni jambo ambalo unapaswa kuelewa. Wananchi saizi hakuna kitu ya kusema kwamba sasa nimeshika Ezra mkono. Ndio, hakufanya kazi lakini mumchague sasa hivi atawafanyia kazi. Kama hakufanya kazi kwa ile miaka 5, sasa hivi ndiye atakuja kutufanyia kazi. Na ninashukuru sana wananchi kote nchini, mmeanza kuchangamka na mmeanza kuchanuka. Na huu ndio mtindo ambao tunapaswa kwenda. Mtu asijifiche nyuma ya viongozi wengine au nyuma ya chama ndiposa aweze kuchaguliwa. Hapana, tunahitaji maendeleo. Na mwisho, maandamano ya vijana iwe mitandaoni iwe kwa ground yamechochea mpaka viongozi kukataliwa. Tangia 2024 maandamano yale ya kukataa ushuru, vijana wengi wamekuwa vocal na wamekuwa tayari kuweza kuwapea changamoto wanasiasa tajika. Ndio Sijui wazo lako ni lipi? Mimi ni Bwana Ezra, ninaomba uweze kunipea wazo lako hapa hapa ili tuweze kuona mustakabali wako ni upi. Je, ni one term ama ni two term?